Mauaji ya kushangaza Ijumaa, Gilbert kinyua aliuawa kinyama katika hospitali kuu ya Kenyatta.
2 weeks after Gilbert kinyua murdered in Kenyatta National Hospital, the question remains, who is the killer of Gilbert kinyua? Where is the CCTV footage of the day kinyua was killed?
Let me state that at this point in time, we actually do not have evidence that anybody walked in and committed a crime and committed the said crime. We know for a fact that the patient was murdered in the ward.
It was on Friday, February 7, 2025, a man by the name Gilbert kinyua was murdered at Kenyatta National Hospital around 6 a.m.
Nafanya kazi ya hoteli, nauza chai. So I'm mobile. Nikiwa kwa barabara ndio nilipokea simu, nikaambiwa nahitajika Kenyatta.
The autopsy results of Gilbert kinyua were eagerly awaited by his family, who hope to uncover the truth surrounding his death.
Nichukue document nitoke.
Who is the killer? Where are the suspects? Is the question that family keep asking Kenyatta National Hospital, but only the postmortem has been done.
Cause of death was massive hemorrhage due to incised neck wound. Hiyo inamaanisha kwamba chenye wamepata ni hiyo incision ya the neck wound ndio ilicause kifo cha Gilbert kinyua. It's over 2 weeks now kutoka hii kitendo itoke na hadi wa leo familia haijapata jibu. So hizo results bado hazijatoka za 2 weeks ago, na bado hizi zenye zimetumwa hatujaambiwa ni wakati gani tunatarajia kupata hizo results.
Kuko na tension.
Speaking to the media, Kenyatta National Hospital say kinyua was admitted to the ward 7B. In the room were two patients, according to the hospital.
Na vile kulienda, Gilbert alituacha, lakini kifo yake si halali.
The patient next to Gilbert was in critical condition, so he cannot explain what happened on that day.
Nikajiuliza,
This statement is very different from the Gilbert wife.
Hospitali kubwa hivi yenye mimi mwenyewe niko comfortable na wa trust, nimepeleka mgonjwa ako mahali pazuri. How comes unaweza sikia mtu amekatwa shingo na ni kwa hospitali ndani na hakuna mwenye alisikia? Hata wagonjwa wenye walikuwa na wao hakuna mwenye alinotice kuna kitu inaendelea. Hiyo ni inside mimi kwangu nikisema iko huko ndani.
Disclosed to Tuko News that the patient who shared a ward with her slain husband Gilbert kinyua can provide crucial information about the incident. She also added the person was well, he could feed and help her husband changing position when he is not available.
Lakini hiyo kitanda ilikuwa imejaa damu na mpaka chini hapo kulikuwa kumejaa damu, lakini shingo ilikuwa imekatwa hivi na katikati.
Question is why Kenyatta Hospital lies about the patient who share the same ward with kinyua, and what are they hiding?
The autopsy results of Gilbert kinyua were eagerly awaited by his family, who hope to uncover the truth surrounding his death. However, the family's expectations were met with disappointment.
Tumekuja hapa tangu asubuhi, tumengoja, tumengoja na hakuna kitu tumepata ya kutufurahisha. Tumekaa sana, wamesema wamechukua samples, wamesema tungoje watatupatia Monday na hawajatupatia the way forward kama vile tunaweza anza mazishi, matufanye nini, wametuacha tu kwa giza. Kwa hivyo mimi chenye naweza omba ni kwamba tu serikali ituangalie tu tuweze kupumzisha kinyua juu hata amekaa sana.
It has been 2 weeks now and several days. The family requests to release the body of the loved one of Gilbert kinyua for the burial.
Hatuna habari yoyote kuhusu footage ya CCTV.
Ambayo wao ndio wako nayo kwa sasa.
But the question remains why Kenyatta National Hospital remains silent and say there is no CCTV footage of anyone entering or leaving the ward on that day Kinyua was murdered. Question is, could be the last nurse checking Gilbert Kinyua last time? Who is the killer? Where are the suspects? Remain the big question, no answer. Make sure you subscribe, like, and leave the comment to BIGY TV Show. Thank you for watching, guys.